Biblia uria irauga niguo nguga. Hakuna kitu kingine. Hiyo hakuna tafadhali. Hiyo hakuna tafadhali. Sasa katika Biblia ambaye tuko nayo hapa tutaisoma, na ikisomwa, sikiliza, andika uone kama ni maneno yangu au ni maneno ya Biblia. Uachane na mimi, upambane na Bible. Maana mimi nasema tu Biblia inasema. Msomaji, No, naomba unisaidie 6:10 Yeremia.
Ndio. Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
Inasema, tazama sikio lao halikutahiriwa,
Ehe, sikio lao halikutahiriwa
wala hawawezi kusikiliza.
wala hawawezi kusikiliza.
Tazama neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii.
Nini linakuwa matukano?
Neno la Bwana Hawalifurahii.
Hawalifurahii. Mtu yeyote ambaye anaaminishwa kinyume na neno la Mungu, neno la Mungu litakaposema ameaminishwa uongo, badala yake akubali ni kweli, ameaminishwa uongo, anasema nimetukanwa, anasema nimetukanwa. Kwa nini? Wanataka wahubiriwe nini ndio wakubali na wajae wasikilize? 30 mstari wa 9 na 10, kitabu cha Isaya.
Inasema,
Isaya 30 mstari wa 9 na wa 10. Ukitaka watu wajae kwa mahubiri ya leo, sikiliza uhubiri nini? Soma hiyo.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, Wawaambiao waonaji msioni,
Ehe, ndio. Maliza. Wawaambiao waonaji msione,
na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini,
Tuambieni maneno laini.
Hubirini maneno yadanganyayo.
Unaona ndivyo wanavyotaka watu leo. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya kudanganya. Ndio wanataka wadanganye, wadanganye, wanajaa kwa kanisa. Unaona saa hii makanisa, pokea gari, pokea nyumba, pokea shamba, hiyo watajaa kusikiliza hiyo mahubiri. Pokea, pokea, pokea. Wako kinyume na neno la Mungu, lakini wamekuja kupokea. Sasa makanisa imekuwa kama kwa waganga. Makanisa ya leo ni kwa waganga. Hata ukisikiliza ushuhuda wao utajua ni kwa mganga mtu alienda. Maana wanaenda huko kutafuta vitu, sio kutafuta Mungu, sio kutafuta kuokolewa. Wanaenda kutafuta vitu. Mimi nilikuwa sina kazi, nikapanda mbegu ya 2,000 nikapata kazi. Hiyo ushuhuda peke yake ni kinyume na Biblia, kwa sababu Mungu huwezi kumhonga akupe kazi, iwezekani. Nilimsikia mhubiri mwingine wa huko Nairobi anaitwa Ng'ang'a, video yake imesambaa sana kwa mtandao. Mtu ambaye alikuwa anataka huduma ate Ng'ang'a amuombee na aombee watoto wake, alafu akampea 500. Sasa Ng'ang'a alikuwa anasema 500, 500 labda ya watu wa pikipiki. Wewe unajua huyo mtu kwanza aliyekuwa anapeleka 500 kwa Ng'ang'a ili Ng'ang'a amuombee na aombee watoto wake, bado huyo mtu ni mtu ambaye amepotea. Kwanza, kitu ya kwanza, kabla ya Ng'ang'a kukataa 500 yake, huyo mtu haswa haelewi. Huyo ni mtu ambaye amepotea, Biblia hajui. Maana Yesu hajaacha mtu hapa duniani awe mwakilishi wa kanisa lake, na hakuna mtu yeyote ambaye Mungu ameweka hapa duniani uende kwake akuombee. Hakuna. Ilikuwa tu wakati wa hekalu. Wakati wa hekalu kulikuwa na kuhani mkuu, ambaye kuhani mkuu peke yake ndiye alikuwa anaingia patakatifu mno, patakatifu pa patakatifu, paliokuwa na kiti cha rehema. Yeye peke yake ndiye alikuwa anaingia, na ilikuwa pasia Wakati Yesu aliposulubishwa akasema imeisha, na ile pasia ya hekalu ilikatika. Kwa nini ilikatika? Kila mtu ajipeleke. Hakuna mtu Mungu ameacha akupeleke kwa Mungu. Yesu peke yake. Biblia inasema ndiye njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Unaenda kwa Mungu kupitia kwa Yesu, si kupitia kwa pope, sio kupitia kwa wachungaji, padre na nani. Bana, Mungu amemweka Yesu awe ndiye njia ya kufika kwake. Tunapita kwa Yesu, tunafika kwa Mungu. Hiyo ndiyo Biblia. Hakuna mahali Mungu anasema chukua pesa pelekea mchungaji ili mchungaji akuombee. Huyo mchungaji ni mkora, tapeli mkubwa, anakuibia pesa. Unaona watu wanaendelea tu kufilisika, wachungaji wao wanaendelea tu kuwa matajiri. Wao wanakuambia utapokea gari, lakini gari yao wanataka mchange. Si hata wao wapokee? Kwa nini ya washiriki wapokee? Washiriki wao pokea gari, pokea gari. Ya mchungaji atechangeni. Eh? Mwingine nawaambia ate, oh, chukua simu, chukua simu, tingisha, tingisha. Tingisha, sema network ya simu, sema network. Network. Ikifika Thursday, network ya M-Pesa itakuwa na 300,000 kwa simu. Uibe ya wenyewe. Ni muujiza gani unaambiwa na mchungaji tingiza simu tunangojea 300,000? Hii ni wezi. Mungu anasema fanya kazi. Na mtu yoyote ambaye anapata anafanya kazi, Mungu anasema asiyefanya kazi na asile. Sasa watu wanataka wasifanye kazi, Mungu awafanyie miujiza, 300,000 iingie kwa simu. Kwa ni wewe umedanganyika kiasi kikubwa sana. Kiasi kikubwa sana. Ile pesa kidogo ambayo ungetumia ununulie watoto wako chakula wakule, unatumia kwenda mbali. Ati unaenda kwa mchungaji yako Mombasa, ataende akakurudishie, ati kuna nyota yako, ati imeenda. Imeenda na nani nyota yako? Makanisa ya leo ndio kumejaa ati oh, roho ya nyoka, roho ya nyoka, pokea, toa pepo, toa pepo kwa kanisa. Wewe kuna mahali uliona wanafunzi wa Yesu wakitoana pepo? To wanafunzi wa Yesu wamekaa mahali ati toa pepo Petro. Wapi? Mungu anasema wote wanaokiri Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani yao. Sasa inakuwaje tena Mungu ako ndani yenu tena mnatoana pepo? Wewe niyo ni kilabu. Hauena kanisa. Si afadhali muende mkatoa Waislamu mapepo? Mnatoana wenyewe. Tena wachungaji wenyewe wanakuja, mtu anakuja na miguu yake kutoka nyumbani, amekuja na miguu yake. Alafu akifika kwa kanisa, mchungaji anamwambia atepokea, alafu anaanguka chini. Kitu hiki ambaye kinakuangusha chini, ambaye mchungaji amekupa ni kitu gani? Tena kuambia roho. Mungu anasema roho wake anakaa ndani yetu milele. Mungu akikupa roho wake, anakupa roho wake milele. Sasa mchungaji anakupa roho, unaanguka. Mungu anasema roho wake utakaa naye milele. Sasa uanguke milele, utawahi anguka? Sasa hii huyu roho anakupa, unaanguka muda kidogo, alafu unaamuka. Ina maana amekupea roho, tena roho akatoka, unaenda nyumbani bila. Ona hawa watu bana. Cheni kudanganywa. Hizo viosiki za watu, tokeni. Kama mnataka kwenda mbinguni, tokeni kwa hizo viosiki. Na kama kuna ujumbe utanyorosha hizo viosiki zote, ni ujumbe huu. Unaona hapa. Na huu ndio ujumbe wa sasa. Hakuna ujumbe wa kuokoa watu saa hii, ni huu. Huu ujumbe unaitwa Present Truth. Unapelekwa na malaika watatu wanaoruka angani. Hawa, unaona hapa nimewachora. Hawa. Huu tu ndio ujumbe peke yake. Usidhani kuna ujumbe mwingine. Wewe unaweza shangaa unashindwa, oh, huyu mtu amechora chora kitu gani? Hizi vitu zote unaona hapa, hii ni Biblia. Unaona hawa malaika wote wameelekea huku. Hawa malaika hawa wakifika hapa wanakuwa na injili ya kuokoa. Na ili uokolewe lazima ukubali Kusikiliza ujumbe wa sasa, na ukiwa unapenda dhehebu kuliko Biblia utaumia, utaumia. Msomaji, hebu nisaidie Wagalatia 4:14.
Inasema 4:13 inasema, na jaribu nililopata katika mwili wangu.
Ndio. Inasemaje? Nne kumi na ngapi?
14.
4:14.
Na jaribu nililopata katika mwili wangu,
Na jaribu ambalo liliwapata katika mwili wangu,
hamkulidharau wala kulikataa,
hamkulidharau
wala kulikataa, bali mlilipokea mimi kama malaika wa Mungu, malaika wa Mungu,
Ndiyo, kama Kumbe Paulo anasema mlinipokea kama nani?
Malaika wa Mungu.
Kwa hivyo wajumbe wa Mungu wanafananishwa na nani?
Malaika wa Mungu.
Malaika wa Mungu walio na ujumbe. Malaika wa Mungu walio na ujumbe. Hawa ni wajumbe walio na ujumbe. Ndio naona katika Ufunuo kuna hawa malaika watatu. Huu ni ujumbe wa kuokoa watu, ujumbe. Na ujumbe huu lazima kwanza watu, kwa sababu ya kudanganywa na hii system, ndio ujumbe huu unafuata baada ya watu kupotea. Unafikiri kati ya dawa na ugonjwa nini kinaanza? Unyuaga ndawa niguo ũrware?
Asha.
Ithe ndũnyuaga ndawa tondũ wĩ mũrwaru. Mungu kutoa ujumbe huu ni kwa sababu dunia imedanganywa na huyu mwanamke huyu, huyu mwanamke huyu, na huyu mwanamke ni Katholiki. Uthie borithi, uthie njera, uthie kũ, ĩno ni Katholiki. Tunaongelea mambo ya Mungu ya kiroho, na hakuna mahali. Na mimi huwa nasema mũndũ wothe ũgũthiĩ borithi, usiende polisi waambie tu OCS akuja afunge mkutano. Enda hapo kwa OB unistaki, alafu niende kotini na wewe. Hiyo siku ndio utapata adabu. Usiende tu ati kusema ati funga mkutano. Enda andika kesi uone kama kuna kitu hapa nina. Hata huyo jaji hiyo siku ndio atauliza ataenda kubatiziwa pande gani, maana najua hata yeye hajui. Hiyo siku ndio dunia itajua hii system hii imewadanganya watu. Kwa hivyo ile kitu ambaye tunakuja naye ni ujumbe wa malaika hawa watatu. Hawa malaika watatu wanapatikana wapi na wanawakilisha nini? Kabla sijakueleza habari za hawa malaika watatu, hebu kwanza nisomee Mathayo 24:37.
Inasema 24:37.
Ndio nikuonyesha malaika hawa watatu kwa nini wanaingia katika jumbe za sasa. So, hiyo
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo kutakavyokuwako kuja kwake Mwana wa Adamu.
Unaona, Yesu anafananisha wakati wa Nuhu na wakati akiwa amekaribia kurudi. Nyakati hizo mbili zitafanana. Kwa hivyo jumbe alizopewa Nuhu, watu siku za mwisho watapewa jumbe zilizo sawa na wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu, Nuhu alipewa miaka 120. Hicho kinaitwa kipindi cha neema. Ongea vile unataka, fanya vile unataka kwa hicho kipindi. Kipindi hicho kikiisha, ndio utaanza kusema Nuhu, tufungulie. Nuhu anakuambia mimi sijafunga. Yule amefunga mlango, hata ameenda na kifunguo. Wakati walipoanza kusema mutindute, wamezaa na miaka 120 wamekataa. Hata saa hii kuna siku utauliza wale wahubiri wako wapi? Hawakupata. Omba Mungu isifike. Wakati wa Nuhu na wakati wa kurudi kwa Yesu kuna kufanana, kuna kufanana. Na sio mimi nimesema, nimetoa aya, andika Mathayo 24 mstari wa 37. Alafu ukisoma 42, hebu soma.
Inasema kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Hey, ndiyo. Ehe, twende.
Fahamuni neno hili,
Lakini fahamuni neno hili,
kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja,
kama mwenye nyumba angelijua zamu Ambaye mwizi atakuja,
angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Angelikesha, hangeacha nyumba yake kuvunjwa.
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaje.
Ndiyo. Ehe. Safi.
Ni nani yule mtumwa mwaminifu,
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu, mwenye akili,
mwenye akili, ambaye bwana yake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake?
Aha. Awape watu chakula Kwa hivyo kuna chakula cha wakati, kuna chakula cha wakati unaitwa ujumbe wa wakati, present truth.
kwa wakati wake.
Usifikiri ati hapa hakuna makanisa, makanisa yako, lakini makanisa mengi ya leo hayahubiri ujumbe wa wakati, wana ujumbe mwingine, hawana present truth. Sasa present truth ya saa hii lazima iwe sawasawa na wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu nini kiliendelea? Mwanzo 6 anzia mstari wa kwanza. Na ndivyo ilivyo leo, nyimbo za kanisa na nyimbo za kilabu, unafikiri isipokuwa maneno tofauti, unafikiri kuna tofauti ya nyimbo ya kilabu na kanisa? Si makanisa ya leo ni kilabu, hata watu tu ni kudansi tu, tena nyimbo ambazo hata hazina maana yoyote. Siku moja shetani alileta nyokonyoko, akasikia dhitima, cheza kama umepigwa radi, alafu anasema ati ni gospel, ati ni gospel. Hata kuna wimbo Daudi ile ngai nguo yake ikioka porojo, kuna kitu hapo. Yawe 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 kwa wamama, yawe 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 kwa wazee, yawe yawe.
Yawe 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 Yawe.
Hapana, unaharibu. Yawe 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 yawe.
Yawe Yawe.
Huo wimbo ukiimba, hebu nisaidie Zaburi ya 47:7.
Inasema 47:7.
Ndio. Ndio naona watu wa Sayuni walipopelekwa ugenini, wanasema walikuwa wanataka tuwaibie nyimbo za Sayuni ugenini, maana kuna nyimbo za Sayuni na kuna nyimbo za kidunia. Ndio naona nitakuonyesha, ngoja ngoja, tunaendelea na hakuna mtu ninakataza ani challenge peupe kama jua linawaka. Soma hiyo.
Inasema, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Inasemaje? Mungu ni mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili.
Muibe kwa Wacha tuibe hiyo wimbo Yawe Yawe kwa akili.
akili.
Yahwe ni Kiebrania, ni kama kusema Mungu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa tuibe Mungu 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 kwa wamama Mungu Mungu.
E Mungu. E Mungu. E Mungu. E Mungu.
Hapa kuna wimbo?
Hakuna wimbo.
Hello baba. Si ni muziki tu unaweka tu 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 ati reggae ya Yesu. Ile vitu yote ya dunia umeshapeleka kwa kanisa. Ati kuna reggae ya Yesu, kuna rap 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 ya Yesu. Hizo vitu zote ni Babeli. Katika siku za Nuhu ndio Mungu akasirike. Nini walifanya? Soma sasa 6:1.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao,
Ndio. Na wana wa kike walizaliwa kwao.
Wana wa Mungu
Wana wa Mungu
waliona binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua.
Ehe. Kumbe wana wa Mungu wakaoana na wana dunia.
Na wa dunia.
Kwa hivyo kanisa likaoana na dunia, Maana wana wa Mungu ni wale wamezaliwa wamemwamini Kristo, yaani kanisa likaoa dunia.
Na dunia.
Unafikiri sio saa hii? Saa hizi hivyo, saa hii nguo ya dunia ndio iko kwa kanisa, nguo ya dunia. Wale ambao wanasema ni washiriki wa kanisa wanavaa kama kahaba saa hii. Prove me, ni prove wrong. Niambie ni kanisa angalau tunaweza kusema watu wa Uori gai gai wako sawa. Kama ni nguo zinaokoa basi washaokoa. Tukisema kama wakulima, kuna wale wakulima wanafunga kitambaa wanavaa nguo yenye ya ibani iko ndefu, lakini haya mengine unapata wanavaa nguo za kubana, wanawake wanavaa trosa longi. Mimi nakuuliza, ona kioro gĩa kanjũ, kioro gĩa kanjũ, choo ya municipal.
Ukienda choo ya municipal unapataka kumechorwa tumutu tuwili hapo juu. Kwa hiyo guthoma ukimenya kioro kia arume tondu kwi kamundu gacoretwo kena mubuto. Kioro kia mutumia gikoragwo gicoretwo kamundu na sikati. Riu atumia aria mekiraga rongi thiagai kioro kiu kingi kia rongi. Endaga hiyo choo ya trouser. Mmeacha nguo zenyu mkachukua nguo za wanaume. Huo ni ushoga. Wanafikiri ushoga lazima uoe mwanaume, uoe mwanamke mwenzako. Ushoga wa kwanza ni mwanaume mwanamke yoyote anavaa trouser, huo ni shoga. Mwanaume yoyote anavaa rinda, huyo ni shoga. Tunaona ati mwanamke ati mwanaume ako na nywele ndefu amechana, wewe ni shoga. Mungu anasema mwanaume asiwe na nywele ndefu, anyoe. Mwanamke awe na nywele ndefu. Mungu anasema mwanaume asivae mavazi ya wanawake. Saa hii mavazi ya wanawake ni gani? Nielezee. Hao wewe unafikiri hawa wanawake hawaendagi kanisa? Kanisa imeona dunia. Mavazi ambayo ni ya dunia yameenda kwa kanisa. Nyimbo za dunia zikaenda kwa kanisa. Kile ambaye ni tofauti maneno. Ndio naona, hebu nisaidie Zaburi 69:12. Mungu anasema nyimbo za walevi hunidhihaki. Wewe unafikiri nyimbo za walevi ni gani? Mlevi akikula akikunywa pombe zinataka tu akatike. Hizo hizo nyimbo mnaenda kwa kanisa ndio wameweka kwa kilabu. Alafu unasema ati mko kwa kanisa. Hapa nyinyi walevi. Soma.
Waketie langoni unisema,
Waketie langoni unisema.
na nyimbo za walevi, Na nyimbo za walevi, Na nyimbo za walevi Hunidhihaki.
Ati? Ati? Ufanyaje? Kwa hivyo sio kila nyimbo ambazo Mungu anakubali.
Anakubali.
Kuna nyimbo za Aya, sasa kuja uniambie nyimbo za walevi ni gani?
walevi.
Nyimbo za mdundo. Tu, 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 tu. Yaani unakatika kwa kanisa unatoka tu na jasho. Neno moja peke yake lakini mdundo tu tu. Hiyo neno inarudiwa tu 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 tu. Mnakatika mnakatika mnakatika. Alafu ndio anakuja hallelujah praise God. Somebody say kacha. Oh, baba ushinde. Akifika kwa nyumba haongei na hiyo sauti. Akikuja kununua hapa kwa duka ati niuzie baba 50 hapa. Lakini ikifika kwa kanisa hallelujah. Kwa nini usikuje na hiyo sauti hapa kwa duka? Kwa nini sauti ya kanisa? Msomaji, Hebu nisaidie Amosi.
Ndio.
Amosi 5:23.
Inasema
Wale watu wa Nuhu walioana na dunia, hiyo ndio ilimkasirisha Mungu. Wakati watu wa Mungu walioana na dunia, Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, nimempea muda wa 120 days awe amerudi. Walikataa, wakarudi tu watu wanane na ni familia ya Nuhu, Nuhu akiwa ndani. Mungu akafunga safina. Watu mamilioni vichwa ngumu wote wakazama, ukabaki watu wanane duniani. Kanisa la Mungu likabaki na washiriki saba, ndio wanaitwa mabaki. Mabaki. Nishakutolea Isaya 1:9. Hata leo ni mabaki tu yatakabaki. Hata saa hii unafikiri ni watu wangapi hata wanafikiri hata nahubiri? Si wengine tu wanasikia tu kama na guruma tu. Soma hiyo. Ehe.
Inasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, Kelele za nyimbo zenu, maana sitaki kuzisikia Sauti za vinanda vyenu.
Inasemaje? Niondoleeni nini? Kwa nini? Kumbe kuna nyimbo ambazo Mungu anaita Kelele.
kelele.
Nasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Wakasema wewe haujui ya kwamba Daudi aliimba mpaka nguo zikatoka. Leo natoa 5,000. Mtu yeyote atanipea andiko moja. Daudi aliimba nguo zikatoka, 5,000 nakupea. Ukuhe ngiri icio ithano. Biblia ng'ima handu Daudi ainire nguo ikiuma 5,000 ngune. Alafu kwa sababu Daudi aliimba, wewe unadhani hiyo wimbo Daudi aliimba bado Mungu alikubali iende kwa ibada? Nani alikwambia hivyo? Wapi? Hebu nipe 6:5 Amosi. Mungu anasema msiimbe nyimbo za upuzi kama Daudi. Soma usikie.
Ninyi mnaoimba Nyimbo za upuzi pamoja na sauti na vinanda, Na kujifanyia vinanda vya namna nyingi vile Daudi.
nini? Ndio. kama Kama Mungu amezitaje?
Daudi. Nyimbo za upuzi Za Daudi.
kama za nani? Alafu wewe unajitetea na yeye.
Alienda akanyang'anya mtu bibi, enda ukanyang'anyane, maana alinyang'anyana. Ndatunyire Uria muka na akimuraga. Rĩu uga atĩrĩrĩ, Daudi rĩ nĩatunyanire mũtumia, thiĩ ũgatunyane. Sio kila kitu ambao manabii walifanya utakuja kusema walifanya mzuri. Unaona, walitoba toba, walisema Mungu tusamehe, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Kwa hivyo, kwa sababu hawa watu wakati wa Nuhu walioana dunia, Mungu akamwambia Nuhu aje. Soma 6:13 kitabu cha Mwanzo.
Inasema, Mungu akamwambia Nuhu,
Inasemaje? Mungu akamwambia nani?
Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu ameijaza dunia dhuluma,
Safi. Ameijaza dunia dhuluma.
basi nitaharibu pamoja na dunia.
Ndio.
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje.
Sasa jenga safina, kwa sababu watu wamekataa, wamebadilisha, wameoana na dunia. Sasa jenga safina ya mti wa mfije, wale mabaki waingie ndani, mabaki waingie ndani, si wote. Anza kuhubiri miaka 120 nimekupa, wale wameingia. Nuhu akahubiri, oh. Wengine wanasema na wazimu. Mungu akahubiri, Nuhu akahubiri, oh. Wengine wakasema hajui kenye anafanya. Nuhu akaambiwa jenga safina. Ehe, ndio.
Inasema, fanya na vyuma ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami.
Maliza, Twende.
Hivyo ndivyo utakavyoifanya.
Ehe,
Mikono 300 urefu wa safina,
mikono 300 urefu wa safina,
mikono 50 upana wake,
mikono 50 upana wake,
na mikono 30 kwenda juu kwake.
na mikono 30 kwenda juu.
Ujifanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie Inasema ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanyie dari tatu tatu tatu, ya chini, ya pili na ya tatu.
Safi. Nini? Ehe, ukajenge dari dari, ehe, ya chini, ya pili. Kumbe Nuhu alijenga ghorofa ya dari ngapi?
Tatu.
Na leo tumekuja na ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Nuhu alijenga safina ya dari ngapi?
Tatu.
Na Yesu amesema kama ilivyo wakati wa ndivyo itakavyokuwa wakati wa kurudi
Nuhu kwa Yesu.
Ujumbe huu unafananishwa na
Safina ya ghorofa tatu.
safina aliyojenga Nuhu. Unapatikana wapi ujumbe huu? Malaika hawa watatu wanapatikana wapi? Msomaji, Ufunuo 14:6.
Naam. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Malaika anaonekana na Yohana akiruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele,
We, ana injili ya panda mbegu, ana injili ya pokea,
mwenye injili ya milele, mwenye injili ya milele, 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 awahubiri hao wakao juu ya nchi, walio wakao juu ya nchi, hapana, wakao juu ya nchi, wakikao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
ana injili ya ana injili ya ehe, we, Wakikuyu peke yao, Waluhya peke yao, Wakamba, ehe, ndio, aha,
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
akasemaje? Kwa nini?
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Ndio, na Kumbe malaika wa kwanza anawaita watu warudi kwa ibada ya kweli, wamsujudie Mungu wa kweli, wamwabudu Mungu wa kweli.
Ya kweli, wa kweli, Wa kweli.
Ina maana saa hii tunapoongea watu wanaabudu Mungu
bandia.
Saa hii mnahoya ngai cia kigeni, na nitakuthibitishia Mungu ambaye mko naye kwa makanisa goma amefungwa, amefunikwa, ako kwa kanisa, amefunikiwa hapo, anaabudiwa hapo na kupuruvia leo, si kesho. Umuthi ndiragũpuruvĩra makanitha ma rĩu makĩmũhoya ngoma na matiũĩ. Unaona ujumbe huu unasema kujeni mwabudu Mungu wa kweli, kujeni mwabudu Mungu wa kweli, rudini kwa ibada ya kweli. Wanafikiri mtaitwa mrudi kwa ibada ya kweli bila kutoka kwa Mungu wa kweli? Lazima watu, hebu msomaji nisaidie Yoshua 24:20. Joshua, wana wa Israeli, yani historia inajirudia tu, kama Walivyofanya wana wa Israeli ndivyo wanavyofanya kanisa la sasa. Ni mabaki peke yake yatabaki. Soma usikie.
Inasema, kama mkimwacha Bwana
Ndiyo. Mkimwacha Bwana
na kuitumikia miungu migeni, Miungu migeni, Miungu migeni.
na kutumikia nini? Kutumikia nini? Kumbe watu wanatumikia miungu migeni wakimwacha nani?
Bwana.
Ndio huyu malaika anasema murudi kwa ibada ya kweli, msujudie yeye
Ya kweli, aliyeumba,
si walioumba, aliyeumba, msujudie ni yeye peke yake. Msomaji, soma 8.
Ndio. Inasema
Ndio. Ufunuo 14 8.
8. Inasema hivi, na mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Malaika wa pili akafuata. Huyu anaita watu kwa ibada. Huyu naye anasemaje?
umeanguka, umeanguka Babeli, Babeli,
Anaita watu watoke Na huyu mwanamke jana tuliona anaitwaje?
Babeli, Babeli.
Na huyu anasema watu watoke Kumbe Babeli ni ndani ya mwanamke gani?
Huyo.
Huyu mwanamke ameleta mungu wa kigeni, na huyu mwanamke ndiye Babeli. Hii system inayobebwa na serikali, kanisa la Kirumi ndiyo mama wa makahaba, kanisa la Kirumi ndiyo Babeli. Watu watoke, na usifikiri ati unakuwa Katoliki kwa kuenda hiyo iko hapa. Unakuwa Katoliki hata ukiwa kwa msikiti. Waislamu ni Wakatoliki kama hujui. Ningekuwa na muda wa kuwazungumzia Waislamu, ningekuonyesha wa namna Katoliki walivyofungua Uislamu. Kuna mtu mmoja Muhammad alikuwa amehamia majabalini akiwa na miaka 38. Alipofikisha miaka 40 akadai ametokewa na malaika Gabrieli kwenye pango la Hira huko Maka. Lakini alibanwa mara tatu akiambiwa ikla ya Muhammadi. Muhammad alitoka kwa hiyo pango akiwa na hofu. Alipoenda nyumbani kwake kwa Hadija, Hadija alikuwa mfanyabiashara Maka, na alikuwa na kazini yake anaitwa Waraka bin Nawfal, alikuwa padri wa Katoliki. Huyo padri wa Katoliki alimwambia Muhammadi, wewe umetokewa na malaika, ujifashirie kuwa nabii wa umma huu. Sasa kutoka hapo Muhammad akajitangaza kuwa nabii. Unabii wake kapewa na mapadri wa Katoliki. Ndio unaona leo mambo mengi ya Katoliki yanafanana na ya Uislamu. Unaona kuna tuvitu wana hesabu hesabu namna hii. Waislamu wanasema tashbihi, Wakatoliki wanasema sijui rosari. Wana vitu ambavyo vinafanana. Waislamu wanamuita Yesu mwana wa Mariam, Wakatoliki wanaita Mariamu Mungu wa mama wa Mungu. Wanadhani Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariam. Ushindwe. Sasa sikia, usidhani unakuwa Katoliki kwa sababu ya kuenda Katoliki ambayo imeandikwa hapo Katoliki. No. Unakuwa Katoliki kwa kukubaliana na mafundisho yake.
Inaachilia kweli.
Leo ni taabu.
Stima imepotea. Tugurumishe hii generator, stima imepotea.
Hiyo generator iwezi kugurumisha hiyo power, lakini jaribuni tuone. Kuja na waya basi.
Jaribu kunipigia.
Ina maana watu wametolewa kwa Mungu aliyeumba, wanaabudu Mungu asiyeumba. Ndio wanaitwa warudi kwa Mungu aliyeumba. Tokeni Babeli. Tunaambiwa Babeli ni katika sistemu hii. Sasa soma huyu watatu mstari wa 9.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Malaika watatu akafuata akisemaje?
mtu awaye yote akimsujudia mnyama na sanamu yake,
Mundu wowote akimsujudia huyu mnyama na sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
ndiyo, ndiyo, Wahubiri wa kweli walio na ujumbe wa malaika hawa watatu watawaambia watu, chungeni na kitambulisho cha digital, maana watu wanadhani ati ni vile vile tu, ati ni mambo tu yanaenda hivyo hivyo. Wacha niwaambie mahali tunaendelea, watu wanatayarishwa kuingia katika kuabudu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa yake. Kenya inapewa pesa kwa ajili ya kuleta habari za dijitali, alafu itakuja baadaye pesa ya digital. Utakuwa ukienda hapa kwa duka inakataa kununua kile unataka. Wameanza tu kitambulisho ya dijitali, itakuja mambo ingine ya pesa ya dijitali, itakuja tu hivi karibuni, hivi karibuni. Unaona Marekani tayari wanaanza habari, wale watu ambao wanafanya kazi ya Mungu ya ukweli na wana watu ambao wako Ulaya wana support ministry zao za injili ya kweli, watakamatwa na hawataweza kufanya kazi hiyo. Wacha nisiende huko sana, wacha kwanza niongelee huyu. Anasema mtu awaye yote akimsujudu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa yake atachomwa moto wa jehanamu. Mambo ni matatu, mambo ni matatu, mahubiri ni matatu peke yake. Urudi kwa ibada, urudi kwa Mungu wa kweli, toka Babeli, usifanye ibada ya mnyama, usiinamie sanamu yake na usipokee chapa yake. Wakati wa Nebukadneza alisimamisha sanamu, waliinamia wengi, watatu peke yake ndio hawakuinama. Unafikiri hata saa hii watakuwa wengi? Watu wengi watainamia mnyama, wataingia kwa ibada hii. Ndio unaona shindano ya corona, shindano ya corona, sikia vizuri. Walisema waliodungwa shindano ya corona damu inaganda. Ulisikia damu inaganda kwa mguu? Wale waliodungwa shindano ya corona damu ikaganda, ilikuwa inaganda forehead hapa mahali kuna kitu inaitwa common sense. Unafikiri kwa nini mlidungwa shindano alafu ikakuja kwa common sense? Unadhani ni nini? Tena mkalazimishwa mkaambiwa mtu yoyote hatapata gari bila kudungwa shindano ya corona, si mlitishiwa? Na huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa hapa Kenya alikuwa Matiang'i, alafu nyinyi mkajipeleka mkadungwa shindano.
Mutahi Kagwe.
Walikuwa wanataka duniani 70% wadungwe. Walipodungwa watu 70%, hawa 30 hawakuwa na shughuli nao. Yaani narudi katika wakati ule wa Shadraka, Meshaki na Abednego, watu watatu walisimama, watu saba waliinamia. Alafu mkajipeleka mkadungwa. Wale wazee ambao wamedungwa waliokuwa na miaka kutoka 60 na kuendelea, mmezika wangapi? Wamalize miaka 4 tuone. Na wote mkiwapeleka kwa hospitali wakifanyiwa upasuaji, mtakuwa mnaletewa ripoti ya kitu inaitwa heart attack. Hapo kwa roho kutakuwa na mchipa ambao unakaa kama chuma, inaenda ikikauka pole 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 pole, ikimaliza mnamkuta kwa kitanda amekufa. Mliambiwa, si wachungaji wenyu waliwaambia endeni mkadungwe? Wale hawajadungwa tumezika wangapi? Mimi sijadungwa, nimekufa. Hiyo corona ilihama, ilienda safari gani? Lakini kwa sababu mumeenda katika viosiki za watu, watu ambaye wanalala. Kwanza Biblia inasema wachungaji hao ni ubwa waliobubu. 56:10 Isaya. Ni kulala tu kung'orota. Akiamka asubuhi, hallelujah, praise God, asomi. Amekariri tu maandiko ya kuchanga pesa. Soma hiyo, sikia.
Walinzi wake ni vipofu,
Walinzi wake ni vipofu,
wote pia hawana maarifa,
wote pia hawana maarifa.
Wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Aha, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala. Maliza.
Naam, mbwa hao wana choyo sana, hawashibi
Naam.
Ni nani hao?
Na hao ni wachungaji, na hao ni wachungaji, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, Mbwa walio bubu kulia.
Rudia tena, rudia tena, maliza. Ndio wanaitwaje? Hawawezi kulii. Hata sasa hivi watawaambia chukueni digital, chukueni. Thoma na Gĩkũyũ tuigue Isaya 56 mwari wa 10 na 11. Ona thaa ici makumwĩra oyai digital, matiũĩ nĩkĩ kĩrenderea, matiũĩ. Makumwĩra si serikali inasema twende tukachukue. SDA ndio tungekuwa tunawategemea, washabebwa. SDA tungewategemea, walikuwa na injili, wamepewa injili na Mungu, ni matikiri wa ujumbe wa Mungu, lakini badala wahubiri ujumbe huo wameshaenda na serikali za leo, wamebebwa na huyu SDA, wako hapa Seventh Day Adventist Church ambao wangekuwa ndio kanisa la Mungu kwa sasa, wakatoka badala wafuate ukweli waliopewa na Mungu, wakakuja hapa kukunywa hii takataka. Hapa tuliambiwa hapa kumejaa uchafu wa uasherati wa huyu mama. Sio mimi nilisema, ni Biblia ilisema. Tukipata kanisa yenu kuna fundisho lolote limetoka hapa ndani, hata mlie ng'ee, umeenda. Soma, soma.
Nĩ Isaya 55
Ithathatũ 46.
50, 56 ya twambĩrĩrie hau 10.
56.
Arangĩri ake nĩ atumumu na othe matirĩ ũndũ moĩ.
Ya tumumu, Matirĩ ũndũ moĩ.
Acio othe matariĩ ta ngui itaragia, ĩkaremwo nĩ kũgamba.
Ehe. Ndio gũkũga.
Matũire marotaga makomete thĩ,
No kũrota na metoro.
Na othe no kwenda mendaga gũcũnga makome.
Ĩĩ, mendaga tuo toro.
Atĩrĩ, ngui icio no gũkoroka ikorokete,
Ici ngui icio no gũkoroka ikorokete.
Na itingĩhũna ona atĩa.
Na itingĩhũna Ona atĩa.
Nacio nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini, othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte.
Metwo arĩithi, arĩithi, achungaji.
Othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte, magethiĩra na njĩra ciao ene, nao othe onao othe mũndũ o mũndũ ecaragĩria o maũndũ ma kwĩguna we mwene moiki.
Noguo, ũguo nĩguo kũrĩ.
Nĩguo.
Ũguo nĩguo kũrĩ, ũguo na metwo ngui. No Ngai agĩtũmagĩra ngui ta mũbano, ti ngui ya gugugu yasa, ni mfano tu Mungu ametumia. Sasa turanjĩrĩria na malaika wa mbere, ujumbe wa malaika wa kwanza. Ili ujumbe wa malaika wa kwanza uje, lazima sistemu hii imewatoa watu kwa ibada ya kweli na kwa Mungu wa kweli. Anasema msujudieni yeye aliyeumba, msujudieni yeye aliyeumba mbingu na nchi na chemichemi ya bahari.